Tuna mechi ya ngao ya hisani, si ndio? Wanatawi, wana Simba, wanachama, tuna mechi ya ngao ya hisani ambayo ndio mechi ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania, si ndio? Tunataka kujua na kufahamu pia kwa mitazamo yenu na uelewa wenu. Tumeshuhudia Simba ikipata kipigo mara 5 mfululizo na mpinzani wenu. Unahisi hiki kitu kwenye ngao ya hisani kinaweza kikajirudia tena kwa mtazamo?
Hakiwezi kujirudia tena hiki kitu. Yaani hii kitu ndo mwisho, isha hiyo tano haiwezi kuendelea tena ya sita. Hii iliyotokea hii nyuma huko ndo ya mwisho. Msimu unaokuja huu hicho kitu hakitojirudia tena.
Kwa nini? Kwa nini?
Hiyo ni mipango ya ndani. Mipango ya ndani, hicho kitu hakitoweza kujirudia tena.
Ujue sasa hapa kuna utofauti wa vitu viwili. Mpinzani yeye kashajipata, alafu Simba yeye anajitafuta. Kwa hiyo yule aliyejipata anaanzia pale alipoishia. Huyu anayejitafuta anaendelea kujitafuta. Huoni kwamba kutakuwa ni tunarudi kwenye swala lile lile ambalo tunaliona hapo mwanzoni lililowahi kutokea na litaendelea kutokea?
Kwanza Simba haijitafuti. Simba msimu uliopita tulikuwa tunajenga timu. Sawa? Tumeangalia mapungufu ya kwapi, ndio maana tumeacha wachezaji wale walioachwa. Tunachoingia kwenye usajili tunaenda kuongezea mapungufu yaliyotokea. Kuna baadhi ya wachezaji tuliwasajili hawakuonesha ule uwezo wao. Tulitegemea ataonesha uwezo kwenye mchezo, lakini wameshindwa kuonesha ile kiwango. Kwa sababu usiniambie mimi Nouma ni mzuri wakati amepewa nafasi nyingi na ameshindwa kutuonesha ule uwezo wake. Mavambo amepewa nafasi nyingi ameshindwa kutuonesha uwezo wake. Wachezaji walioachwa wote wengi wameshindwa kutuonesha uwezo wao. Kajefa tumempa nafasi nyingi. Mwisho wa siku anashindwa kuperform, anaingia mtu mwingine. Kwa hiyo yale mapungufu tuliyaona yale, nadhani kwa kamati ya usajili iliyowekwa sasa hivi mapungufu yale yote yanakwenda kuisha na timu itarudi katika hali yake na tutaendelea kuperform. Msimu unakuja ubingwa lazima.
Tofauti sana. Shida inakuwaga ni wapi na wachezaji ni wale wale? Mwingine.
Bwana, kwanza Simba kama Simba, ukisema Kiafrika yani, au sio bwana, ukizungumzia timu kubwa Afrika yani kwenye tano, basi Simba ya tatu au ya nne. Kwa hiyo kuna utofauti sana baina ya maziwa na tui la nazi. Asa Simba ni maziwa, au sio bwana? Ndio maana wapi kimataifa, yani Simba ni wenyewe wanajua yani, au sio bwana? Kwa hiyo Simba inafanya vizuri sana, ila ndani si unajua bwana, figisu figisu, watu wengi si unajua bwana, asilimia kubwa sana yani Simba watu hawaitakii mema, lakini kwa kudura za Mungu wanaona wenyewe. Umeona bwana, kama hiyo ligi hapa ambayo iliyoisha hii hapa, si umeona bwana, ngoma ichezwe Benjamin hapa, lakini watu wameleta figisu figisu. Lakini mimi naamini yani Simba yani kimataifa ndio hatari zaidi kuliko humu ndani, kwa sababu si unajua bwana,
Ile ilikuwa ni figisu au uwanja kweli ulikuwa kwenye ukarabati?
uwanja bwana, so yani so kweli yani kwamba uwanja yani uwanja haukuwa katika makala, yani ukarabati.
Tulishuhudia lakini.
Figisu tu za watu, si unajua bwana, figisu tu yani figisu, na walijua kwamba angekuja pale Benjamin, uone, si unajua bwana, kwa Lupaso atoki mtu, angekula 7 ule Mwarabu, angekula 8, lakini si unajua bwana, figisu tu za watu. Si unajua bwana, kuna jambo jema yote hakuna mtu ambaye anakutakia wewe mazuri. Umeona bwana, kama vile na wenyewe umeona yani mbungi imeonekana. Wewe mwenyewe umeona bwana, mtazamaji bwana. Refa umeona bwana, refa ule kaingia kwenye vyumba vile vya nane vile, au sio bwana, wale yule nani ule nani ule bosi wao ule kaongea na refa, yote yani figisu. Umeona bwana, lakini mimi naamini au sio bwana, Simba awe Simba hatari mjomba. Yani Simba hatari mzee.
Kwa mfano Mo muda huu anasikiliza, Bwana Mangungu anasikiliza au ataona. Wewe unafikiri utamwambia nini kwa msimu ujao?
Mimi kwa msimu ujao bwana bosi, sisi unajua tunaumia kweli yani. Umeona yani bosi, sisi tunaumia sana. Yani tunaumia sana yani, tunaumia kwa sababu timu yetu, kumeona bwana. Ila sasa sisi hatutaki tena longolongo. Kwa mfano kama yule mmetuletea yule nani yule Manzuki, umeona mmekuja tu mmetuonesha hivi, baadaye huyo Hayupo. Lakini angalia wenzetu upande wa pili, wao wanafanya kitu kinafanyaje, kinaonekana. Umeona bwana? Kwa hiyo bwana bosi bwana, sisi tunakuomba bwana, msimu huu tena sisi hatutaki tena. Yaani kulialia, yaani bora wewe bora nyinyi mabosi mnajificha kuliko sisi huku, yani tunaonekana tunasemwa timu gani mbovu, timu gani mbovu, lakini sio wakati Kiafrika Simba inajulikana. Simba timu kubwa. Hasa leo hii tunakuwa ni yani tunakuwa tunatetea huruma, inakuwa sio bwana. Simba mabosi bwana, Simba ina nguvu. Kwa mimi naamini kabisa haya ambayo yaliyotokea, au sio kujikwaa sio kuanguka, au sio bwana? Tia mzigo. Mbona wenzetu bwana wanaweka mzigo, wanacheka. Yaani weje yani sisi yani wapi? Tunashindwa wapi yani bosi? Na kama una nguvu, au sio bwana, mali unazo, afu hao wajinga tu wanatupita sisi bwana. Sio kweli bwana bosi bwana. Eka vitu bwana, tuwekewe, tuletee wachezaji. Alafu kaa ukijua kuna baadhi ya wachezaji hawaendani na nembo ya Simba. Simba timu kubwa sana.
Kama
Mbona kama
bao wachezaji kama yupo.
wachezaji wako kibao tu babu, yule nani mwana rasta ule su nani, kuna wachezaji unawatoa wachezaji, mtu anatoka Iringa, au sio bwana? Mchezaji anatoka Njombe. Angalia wenzetu wanaenda huko Afrika Magharibi, wanaenda su wapi, wanaenda wapi, au sio bwana? Watu wachezaji wakubwa kama mchezaji sasa hivi ule waliomleta sasa hivi, yule wa kwetu ule. Umeona bwana, wamekuja wametupola. Asilimia kubwa hata Simba ina pointi wachezaji wazuri sema wabaili, au sio bwana? Na kati hela ipo, sisi tunaumia bosi. Yaani sisi tunaumia kweli. Eka hela hiyo, afu hela unayo. Sio vizuri bwana, sisi tunaumia. Yaani sisi tunaumia kweli. Bora wewe au bora nyinyi Mangungu wewe nani mnajificha kwenye magari yenu. Lakini sisi huku mtaani tunasemwa kila siku Simba timu kubwa. Au wengine wote wanaiga, lakini Simba timu kubwa. Eh bwana, mimi nasema hivi, tia mzigo mambo yaende. Hiyo yani tia mzigo mambo yaende. Siku zote yani Simba wa ashindwagi na kitu. Ila kama tukiamua Simba ni nguvu moja. Sema hivyo tu, tofauti hizi naomba ziishe, ila mimi nasisitiza tusajili wachezaji ambao wanaendana na nguvu ya Simba. Uwezo kumchukua Simba ukamfanisha na kicheche, tofauti mzee.
Mimi ushauri wangu kwa viongozi, kwanza kabla ya yote, ushindi unaanza kwa viongozi. Baadaye unakuja katika benchi la ufundi. Wanachama na washabiki ni watu wa kutia kama chumvi na bizari. Kama viongozi watakuwa benbani, hata ulete wachezaji wote wa dunia wazuri hapa hamfanyi kitu. Kwa sababu wote mtakuwa hamuna lenu moja. Kwanza litakiwa watu wawe pamoja, viongozi wawe pamoja. Kisha wawe pamoja, alafu kama nilivyosema mwanzo kwamba wasajili wachezaji wachache lakini kidogo wenye viwango vikubwa. Hizo hizo hela ambazo mnataka kusajili wachezaji 20, sajilini wachezaji 6, hela hizo hizo zitatoa tu. Kwa sababu timu yetu haijakuwa mbaya sana kama watu wanavyoisema. Haijakuwa mbaya kiasi hicho. Isingefika finali kombe la Afrika. Wameshindwa hao goli moja tu haitakiwa hapa, jamaa zetu wameshindwa. Goli moja tu. Na ile mechi kuipeleka kule ilikuwa kombe hapa alitoki. Na wenyewe wanajua, na ndio maana wewe tazama kitu kimoja. Tazama kitu kimoja kutaka kujua ile kama ni filigisu. Timu pinzani ambayo sio mwenyeji ashajua tunapochezea wiki moja kabla, kashajua tunacheza uwanja gani. Timu yenyewe mwenyeji hawajui. Wamepewa habari wale kwanza. Wale Waarabu tayari wanajua kwamba mechi itachezwa uwanja fulani. Simba wenyewe hawajui kama kumbe mechi pale uwanja ule ambao unajua ushagailishwa. Simba wenyewe hawajui. Wale Waarabu washakuwa wanajua neno hilo. Wewe uone kama hapa palikuwa una ujanja fulani umefanyika.
Kwa hiyo sasa unamwambia
Haitaka sasa ninachosema viongozi kwanza tuwe wamoja. Pili ndio hivyo katika usajili. Tukikosa usajili ndio tumekosa kila kitu. Usajili unapokosa tu basi kila kitu umekosa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndio huu. Kwanza viongozi wawe wamoja. Alafu wasajili wachezaji wachache lakini wenye viwango. Sio kundi la wachezaji lo. Alafu unakuja kuwajaribia hapa hapa. Ah. Wewe unataka kuwajaribia mchezaji hapa hapa bwana.
Sasa ni kweli shida ya Simba ni Mangungu?
Ah, sio kweli, hata sio Mangungu.
Kwa nini analaumiwa sana Mangungu?
Mangungu anaweza kulaumiwa kwa nafasi yake kwamba yeye ndio mwenyekiti, lawama hawezi kuzikwepa kwa sababu yeye ndio mwenyekiti kwa upande wa wanachama. Kwa hiyo lazima atamlaumu, lakini si kweli kwamba yeye ndio anavuruga. Wote wameleta timu iwe pamoja. Ukisikia timu manake ni kundi la watu. Timu ya pamoja mcheze. Mkisema kila mtu anacheza mahali kwake, hata mkiwa wazuri gani, Mangungu anaweza kaondoka na mtu mwingine ikawa hivyo hivyo.